Na mpendwa msikilizaji na mtazamaji wa Jejeson Creative Studio, karibu katika masomo ya Kesha la Asubuhi. Anza asubuhi kwa nguvu mpya kwa kuinua jina la Yesu juu ya maisha yako. Yesu akiinuliwa juu, mioyo inaunganishwa, maisha yanabadilika. Ni mimi binti Josefati nikusihi makinika nami hadi tamati.
Piga panana ya makelele, Yesu yuaja tena. Ipaze sauti, imba sana, Yesu yuaja tena. Anakuja, anakuja, Yesu yuaja tena.
Na ikiwa ni Agosti 21, somo linasema mtukuzeni Bwana. Kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe, bali kila mtu aangalie mambo ya wengine. Wafilipi 2 mstari wa 4. Tufumbe macho tupate kuomba. Asante Baba Mungu kwa asubuhi njema. Tunajikabidhi mikononi mwako tunapoenda kujifunza maandiko yako matakatifu. Kuwa pamoja nasi ni haya machache kupitia jina lako Yesu Kristo. Amen. Wito wa Paulo ulikuwa wa dhati na wa kugusa jinsi gani? Maana mmejua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi alivyokuwa masikini kwa ajili yenu, ingawa alikuwa tajiri, ili kwamba ninyi mpate kuwa matajiri kwa umasikini wake. Unajua upeo wa jinsi alivyojishusha, kina cha fedhea aliyoishukia. Miguu yake iliingia katika njia ya kafara, na bila kugeuka upande mpaka alipoyatoa maisha yake. Hakukuwa na kupumzika kwake kati ya kiti cha enzi mbinguni na msalaba. Upendo wake kwa mwanadamu ulimfanya kukaribisha katika ufidhuli na matusi. Paulo anatuonya, kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe, bali kila mtu aangalie mambo ya wengine. Anatutaka tuwe na nia ambayo ilikuwamo pia ndani ya Yesu Kristo, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatoa namna ya mtumwa, akawa na mfano wa wanadamu. Tena alipoonekana na umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, naam, mauti ya msalaba. Petro anasema, nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au kwa dhahabu. Petro wa kwanza 1 mstari wa 18. Kama kweli haya yangetosha kununua wokovu wa mwanadamu, ingekuwa rahisi jinsi gani kutimizwa na yeye asemaye, fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu. Hagai 2 mstari wa 8. Lakini mwenye dhambi angeweza tu kuokolewa kwa damu ya thamani ya mwana wa Mungu. Wale ambao wanashindwa kuthamini kafara hii ya pekee wanakataa wenyewe huduma ya Yesu na watapotea katika ubinafsi wao. Kila mtu anayempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wake binafsi ataionea shauku kila fursa ya kumtumikia Mungu. Akitafakari juu ya kile ambacho mbingu imemfanyia, moyo wake unasukumwa na upendo usio na mipaka na kuabudu kwa shukrani. Anajawa na shauku ya kuonesha shukrani yake kwa kuvitoa wakfu vipawa vyake kwa kazi ya Mungu. Anatamani sana kuonesha upendo wa Yesu na kwa mali yake aliyoinunua anatamani taabu, shida na dhabihu. Mtendakazi wa kweli wa Mungu atafanya kila awezalo, kwa sababu kwa kufanya hivyo anaweza kumletea utukufu Bwana wake. Atafanya yaliyo sawa ili kuheshimu matakwa ya Mungu. Atajitahidi kuboresha uwezo wake wote. Atafanya kila wajibu kama kwa Mwenyezi Mungu. Shauku yake kuu itakuwa kwamba Kristo apokee heshima na huduma kamilifu. Kuna picha inayomwakilisha fahali mdogo akisimama kati ya jembe na madhabahu yenye maandishi tayari kwa lolote, tayari kufanya kazi mtaroni au kutolewa kwenye madhabahu ya dhabihu ya kafara. Hii ni hali ya kila mwana wa Mungu wa kweli. Kuwa tayari kwenda kokote anapoitwa, kujikana nafsi, kujitoa kafara kwa ajili ya kazi ya mkombozi.
Utasoma The Ministry for Healing ukurasa 501 mpaka 502. Huu ni mwisho wa somo la Agosti 21. Mtukuzeni Bwana. Tuombe. Asante Baba Mungu kwa somo hili zuri. Tunajikabidhi mikononi mwako. Baraka zako ziambatane pamoja nasi na utuongoze kupitia jina lako Yesu Kristo. Amen. Kumbuka, Yesu akiinuliwa juu, maisha yanabadilika. Mungu akubariki.
Anakuja,